Sisi tunao tu ndugu wa upande wa mama ndo tunawajua, lakini upande wa baba hatuwajui.
Unalala wapi?
Kwa mwenye nyumba. Ilikuwa na nini muda, tukio lilitokea saa 8, lakini saa 2 niongea na babangu. Akasema yuko Benzina anachukua mizigo anapeleka Kia. Hiyo saa 2 tukalala. Ilipofika saa 8 mama alishtuka akasemaje, baba yuko wapi? Nikamwambia mpaka sasa hivi haja. Alisema anachukua mizigo anapeleka Kia, hajaja bado. Sasa mama alipofungua mlango akamkuta baba amekaa mlangoni kwa kaka anaitwa Mudi. Sisi na sisi tukachungulia tukamwita baba, ingia ndani, akaingia ndani. Mama akamwambia kwa nini umelewa? Akasema sijalewa sana, nimelewa tu kidogo. Basi akaanza kumwambia kwani sasa kwa nini umekunywa? Wakaanza kugombana gombana. Kwa nini umekunywa? Mama akaingia chumbani, sisi tukajua amelala. Akachukua kisu akamchoma. Sasa sisi tulikuwa tunataka usiku tutoke tukamuite watu, lakini baba alikataa. Alisema nyie kalaleni. Sisi tukaenda kulala. Sasa asubuhi tunamwamsha, mdogo wangu anamwamsha, alikuwa haamki. Ndio sisi tukatoka ndani.
Ndugu wa upande wa baba wamefika hapa nyumbani?
Hapana. Bado hawajafika.
Wako wapi?
Hawajapatikana bado. Kulikuwa kuna ndugu yake ambaye anafanya kazi kwenye Audi na inasemekana ameshafariki. Sisi tunao tu ndugu wa upande wa mama ndo tunawajua, lakini upande wa baba hatuwajui. Ndio.
Sasa hivi unalala wapi?
Kwa mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba.
Ndio.
Wewe na nani?
Mdogo wangu.
Mdogo wako.
Ndio.
Wewe unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Na yule mdogo wako?
Yuko la tatu.
Darasa la tatu.
Ndio.
Ni nani alikuwa akiwapambania kuwalipia ada?
Baba yetu. Ndio.
Na mama?
Mama alikuwa make alikuwa na kazi mama. Alikuwa anatulipia, alikuwa ni baba. Ndio. Sisi tunataka tuende tu shule na kupata sehemu ya kukaa. Labda kama mtu atulee. Ndio.
Yaani mkalelewe sehemu?
Ndio. Na tusiende shule za boarding.
Shule za boarding za kulala.
Hata tusiende za boarding, tuende za kawaida. Yaani tukikaa mara tunaanza tu hilo tukio. Mdogo wangu siku ikifika hawezi kulala anashtuka. Ndio.
Anasemaje?
Anashtuka tu anakaa. Baada ya tukio lililotoka tu hatujaishi kwenye mazingira mazuri. Kwa tunaomba watu watusaidie. Hapana. Tulienda tu kule chini huko sijui ndo mochwari. Tulimuona tu mama wakati tunahojiwa, alikuwa pale nyuma ya gari ndo tulimuona mara ya mwisho. Ndio. Alikuwa tu kama analia lakini hakutuambia kitu.
Ndoto yako siku moja unatamani kufanya kazi gani?
Natamani kuwa mwanajeshi. Ndio.
Kwa nini unatamani kuwa mwanajeshi na labda sio kuwa mwalimu au kuwa kwenye fani nyingine?
Kwa hiyo anataka kutusaidia, namba mwenye nyumba hii hapa. 0704112653.
Tulikuwa tunaomba tusaidiwe kitu kimoja. Hawa watoto sasa hivi ni tuseme ni kwa ujumla hawana wazazi. Wako watatu wote wanasoma. Tulikuwa tunaomba itokee msaada ili watoto waweze kusaidiwa. Na wamepangisha kwa dada yangu. Sasa watoto hao wanasoma. Sijajua sasa watoto wataendeleaje kusoma. Tunaomba hata na wananchi tusaidie kuturusha ili wapate msaada, waendelee kusoma. Na nyumba hivyo ndo hivyo, uweze hata kuwasaidia uwarushe waendelee kusoma. Kama huyu wa kike yuko la tatu, huyu mwingine yuko form 1. Ni kweli inauma. Wanawake tuache ukatili, kwa sababu nikiangalia watoto wamebaki yatima, hawana watu wa kuwasaidia.
Mwanamke alipaswa kutumia hiyo kufikia hatua hiyo ya kumchoma kisu.
Labda ni shetani, tunaweza kusema ni shetani ndo amefikia hapo, kwa sababu shetani naye yuko kazini. Lakini yeye alipaswa tu angeondoka. Kama mwanaume amekunywa au kama mwanaume alikuwa na ugomvi wowote, angetoka nje, angeondoka.